Hey guys, welcome to the podcast Ya Dimba. This is episode 18. I'm Musa, and of course, the usuals, the podcast, Mr. Alfie Kabash, former Nakuru All Stars, Bidco United, Agrochemicals, and over there, former Bidco, former St. Joseph's, Kevin Rio Atiano. Ni aje wazee, mko fiti?
Tuko poa.
Karibuni sana kwa pod.
Wiki imekuwa fiti.
Another week of football, yeah?
Yeah.
So this week tulipoteza one of, naweza sema, the most gifted technical players wenye tumeona in the Kenyan Premier League, Mr. Tash Rono.
Tash Rono.
Yeah.
Former Muhoroni.
Yeah.
Alikuwa mchezaji mtrue sana. Alikuwa very promising midfielder attacking wise. Alikuwa, I think it's a matter of time angekuwa anaonekana pale national team, angekuwa in these top teams in Kenya. I think injury ilileta issue mahali, but fair enough, it's not fair even manze to come lose, but rest in peace Rono.
Okay. Yeah, it's sad, sad, yeah.
Pia wenye wana view shows, kuna namba ya Fangaira, I think tutaangalia in the course of the time. Tutaangalia kuna namba ya Fangaira, ule mtu anataka kutuma contribution yoyote towards burial yake. I think burial yake iko karibu. So anybody mwenye atataka kutuma kitu, tapeana namba in the course of the show.
Okay, sawa sawa. And remember, guys, we are at the Waterbuck Hotel inside the Rumors Bar. And of course, you want to check them out on all the socials, and also check out Check Time Tours. Waangalie Instagram, Facebook for all your bookings, camping, hotel bookings, ticketing, group safaris, private safaris, hizo zote. Just make sure you check them out. Unaweza waangalia pia kwa email at checktimetourskenya@gmail.com. So guys, of course unajua tukisema ni the first part ya podcast, unajua inakuwaga ni about local football.
Local.
So before we go on, this week pia niliona a couple of players walichangamka waka come through for surgery ya former Talanta goalkeeper Nakuru All Stars. Where else Johnny alikuwa goalie?
Alikuwa Bidco,
Yeah.
Oserian, St.
Syrian,
Joseph.
Yeah. Quite a number of clubs. So kumeendaje Rio? We I think wewe ndio uko na update ya surgery yake vile kulienda.
Surgery ilienda poa. Kila kitu ilienda poa. I think anadischargiwa leo.
Atakuwa discharge leo.
Anze akapone home.
I understand unaenda kumpick after this.
Naenda kumpika after this.
So mpatie pole zetu and quick recovery to him. Hopefully mambo itaenda poa. So kwa wale wenye bado wanaweza taka kuendelea ku contribute towards John Nduati, because anarudi home na yeye ndio the breadwinner, na maybe anaweza taka, unaweza try ku come through ku help in a way because yeah.
Pia hizo physio sessions, eh?
So maybe you have the number.
Namba ya John.
Oh, 0714 411 292.
Okay. Hebu iseme tena pole pole ndio watu they can channel their contributions towards that number.
0714 411 292.
All right. Guys, this week Sammy Major alikuwa crowned player of the month. Sammy Major, Tusker forward. Saizi ako na how many goals? 8.
Yep.
Yako na 8 goals, yeah.
Well, the golden boot race, it's getting tight.
Very tight.
It's very tight. Naona pia hadi midfielder wa Sofapaka, former Gor, Saizi 8 goals.
Lawrence Juma.
8 goals.
Scoring for fun.
Which is impressive, eh?
Yeah.
Very for attacking midfielder, it's very impressive.
Considering he's a midfielder.
Iko sawa. I mean, I don't know what's happening. Imekuwa different saizi now that ameenda Sofapaka. Is it that maybe pressure ile ya Gor imekuwa taken away kidogo, ama amepatiwa another different role?
Speaking of Lawi, yeah?
Yeah.
I think Lawi pia kucheza Gor Mahia, I think pia ina boost confidence as a kagwe kwa mchezaji.
But pia inakam na pressure.
Inakaa na pressure, yeah. I think na pia hiyo pressure kuna venye ali maintain poa.
Yeah, because lazima uperform, eh.
I think kitu ilifanya atoke Gor, I think ni issue ya do nini. Tukienda pale Sofapaka, I think kuna hizi issue za na pay ma down payment, ma signing fee hizo. I think pale iko comfortable.
Okay, players welfare.
And I think unaona unajionea wewe mwenyewe. Mchezaji akiwa comfortable, kila kitu inakuwa poa.
Well, speaking of Gor, finally wameshinda game.
After some time. So walienda to visit wanaita shrine, eh? Ya the guy alikuwa anaitwa Gor. The guy who the club is named after, Kogalo Gor mwenyewe.
Kogalo.
So wakaenda pale kwa niite nini, kwa kaburi lake, yeah.
Kwa graveyard, eh?
So yes, kukafanyika a few things, then wakashinda the game, wakashinda their match against Homeboyz, I think the next day, right?
Grave site yake.
So kuna watu wanasema hapa Juogi, Dumba, Juju, whatever.
Ai, naweza sema ni juju kweli. I think Gor Mahia visiting your grave site ilikuwa it's kinda giving respect ama kumkumbuka in a certain way.
Kuna wase wana claim, yeah.
I think it doesn't have anything to do with match hiyo game ya Homeboyz.
Nothing really, yeah. Because kumekuwa na a couple of stories like unapata msee sijui amevaa socks sijui aje aje. So something interesting ili happen kwa hiyo game ya Homeboyz. The new striker Da Silva, yes, he opened his account akafunga his first goal for the club.
Wilson da Silva.
So alikuwa amevaa short number 33, I think, then kwa shati ona different.
Top 24.
Kwa nini? Well, maybe I'm reading too much ama kuna wase wanaona too much into this, but I mean, why? Na iko allowed kweli kufanyika kwa league, like unaweza vaa a different
Hata mi hiyo kitu ilinishangaza kwanza. Match officials on that game sijui walifanya ile pre-match aje, as in kuangalia wachezaji before the game. I think inaweza kuwaje mchezaji anavaa different jersey number with a different short number na anakubali ichezwe?
Ama hawakufanya checking ama nini?
Juu haifai. I think
Haifai.
Haifai, yeah.
haifai kama ni different number juu na chini huwa unafunika.
So yeah.
Inawekwa maybe tape hapo inafunikwa, unaandikiwa namba ingine hiyo the same one kwa the back. Lakini hii naona
Juu huwezi sema ati huyu mchezaji hakuwa na uniform za game juu unaona jezi iko already printed mpaka jina yake, inamaanisha kuna short.
Yeah.
So I don't macho
ama maybe tuseme inaweza kuwa maybe in the course of the match ile shot yake maybe ilikuwa na stain ya blood ama ilikuwa torn.
ama kuraruka kitu kama hiyo.
Tuseme kitu kibasa, tumpe tu benefit of a doubt, tuseme ni mambo na jogi juu I don't think wanaweza kubali ichezwe hivyo.
So ngoja. By the way, mnaamini Juogi ina work kwa ball? Ama ina depend?
Kama Jogi na work Nigeria wangekuwa shashinda
Yeah.
Ingekuwa nashinda World Cup zote.
World Cup.
Kwani umesema Nigeria?
Huh?
Kwani
Hizi ni vitu tumekuwa tukiona Mose. It's not new to us, it's not new to the football field.
kwa move?
So I think Africa in generally tungekuwa mahali hapo juu.
Well, Rio.
Vile mimi naeko sentiments za Mose, I don't think kuna kitu kama superstition kwa football. Ni hapo kwa pitch vitu zionekane hapo. Ingekuwa ina work ukweli, West Africa ingekuwa imeshashinda World Cup zote hii dunia, tungekuwa tuko huko juu.
Tumekuwa number 1.
Unajua, hiyo game ya Homeboyz wenye walishinda, I think Gor hata kama hawajakuwa na streak poa hii ligi, I think Gor wako na a few characters wenye unaweza determine the match at any time. Unaona?
Yeah.
Mchezaji anaweza piga bao at any time. Unaona hiyo bao ya Wilson, hiyo Wilson Silva ilikuwa around 90 94th minute ama 95th minute. So I think they have character, wachezaji pia wanaweza jipush. Huyo Wilson mwenyewe alikuwa anataka ajiprove to the team that me being a Brazilian in Kenya, I can show something, naweza prove I'm worth it.
I think pia Gor wana okay, sawa, go.
Another thing ni hiyo game ya Gor, Shakava alicheza. So tulikuwa na debate the other time tukisema ile hiyo game alianza.
Ah, tukiuliza kama ako registered, yeah. And
So hii ilisettle hiyo nini yetu.
it's nice to see, yeah.
Hiyo
I think Gor pia wana try ku rebuild their team with a young squad. Ukiangalia most of the players ni players were young. They sort of did away with the old guys they had on the team. Wase wengi wameendaenda. So right now unapata ni new guys, young guys. So maybe fans wakiwapatia time, and maybe sijawaona wakicheza under the new manager yet, but I assume he's a good manager. Kama he's a good coach na watamtrust na project waifanye ikuwe a long project, kama tuseme maybe a 2 years at least, maybe wanaweza anza kureap fruits baadaye. But sasa sijui kama fans watakuwa so patient, watakuwa that patient na club kama Gor.
unajua kitu moja na kujaga na Gor, hakunaga hiyo time ya fans kuwa patient. Gor ndo timu kubwa Kenya. You have to, lazima tumperform.
They need instant results.
Shida hata mimi naona kubwa sana na Gor ni quality ya players wana attract saizi. Nikiona kama foreign based players wa Gor wenye wako saizi, kama wenye wamekuwa release juzi, Kuna jamaa nasikia hata kucheza, si nasikia kuna jamaa hakucheza hata game hata moja. Na hiyo ni so, hiyo si Gor. Hiyo ni so unlike Gor, ni ma timu zingine huwa zinafanya hivyo. Sio Gor.
Or maybe okay.
Gor walikuwa wakienda for foreign based players.
Ilikuwa quality.
Ni player ni quality proven, eh? Ni jamaa anakuja anaenda kwa first team, si unakuja unakaa tena huko nje.
But I think pia saizi Gor, they're going to find it hard to attract quality because troubles zenye wamekuwa wakiface recently, especially financial problems. Because
But Gor amekuwa hivyo for the longest time. Hakuna siku yenye Gor imekuwa iko na do.
But I think this time imekuwa, imekuwa haijafika hii level imefika
Imekuwa worse, huh?
Na wako na sponsor.
this time.
Unlike 2015 walikuwa na pay bill hapa mbele na walikuwa na attract na Kagere.
Yeah.
Lakini hiyo time nani Rio, I think pia mashabiki kwa ground ilikuwa inasaidia in terms of gate collections nini. Sasa hiyo kwa affected at kila kona, unaona kama mashabiki wa yuko. Sasa hiyo uko na kesi hiyo ya CAF.
But sasa ukisema hiyo mambo ya gate collection, hata wanikumbusha kulikuwa na hizo stories za macartels.
Ukisema got collection, sisi tutasema sasa kuna grant.
Yeah.
Na pia kuna wako na sasa kuna sponsorship, eh?
Grant.
Unlike 2015.
But your grant, is it really enough? Because imagine wanaenda kucheza games za Continentals, wana travel all the time.
It's not enough, but it's something, eh? Si enough ukweli. Ugrant
I think inasaidia wali padogo sana.
padogo, kurun team kama Gor lazima ukuwe na deep, deep pockets, eh?
Ni kweli.
Hiyo grant ni kidogo, lakini pia hiyo ni sasa hiyo ni tunarudi kupande ya management. Wanafaa source funds wenyewe, wajue venye watakuwa run team. Uweze kuwa una expect hakuna team hii dunia inakuwa run na gate collections.
Okay.
Lazima mkuwe mmejimarket vizuri, mnapata partners na mnapata do.
So before tuendelee na we get to hiyo story ya provisional squad ya Harambee for the upcoming friendly matches na qualifiers against Egypt na Togo. Okay, like we mentioned before, Sammy Mejja, I think sisi wote tuna agree alikuwa na deserve to get player of the month for February, right?
So February, yeah.
Now another interesting, bado hawajapeana ya coach, si ndio?
Coach.
So who do you guys think anaweza mwenye una feel anaweza patiwa the coach of the month ama na deserve?
For me maybe I'll go for Nzoia coach Shikanda. Ni Idi Shikanda, if I'm not wrong.
Why?
Since time yake venye alitoka Bandari akaenda Nzoia, Nzoia have been wamekuwa wakiperform fairly good enough. Walifunga Gor juzi. I think pia ukiangalia kwa table ni watu wameanza kurise slowly.
But sasa waliperform aje that month ya February?
Man,
So ndio coach deserve kupatiwa the coach of the month.
because kuna nominees by the way hiyo month. I think kuna huyo, kuna I think Kimanzi yako, kuna huyo Shikanda, huo watatu sijui ni nani. Maybe ni sijajua hao watatu lakini
Okay, February, acha ni cut short. Nzoia amecheza game 4. Amewin 2, amelose 2. I don't think that's good enough kukuwa coach of the month. Mimi nita go for Matano.
Why?
Si results zinaonyesha Tusker wako top of the table and they're playing good football.
So in the month of February walifare aje?
Alifea February.
Yeah.
But I think pia hiyo inakuwa accumulation ya the previous months pia. I don't think wana consider February pekee.
I mean, I don't think so because wakipeana player of the month, I think wanapeana player ama wanapeana award for that month, for the month of February, how you've performed in that month.
Consistency yako pia inakuwa
Yeah, it has to be hiyo mwezi pekee wasa wamedua aje.
Wa consider consistency ya mtu.
I think wana consider the venye mko
If you umekuwa consistent.
Well, maybe wanaweza angalia maybe improvements maybe for that vile mmekuwa mkiperform in the previous months, alafu maybe something happened, it may happen this month, maybe kumekuwa na, well, maybe you might have a point, but I don't know.
mkicheza.
Okay, Tusker in the last 15 matches wame lose moja, wamewin 13, wamedraw moja.
Yeah.
So me based on that naona kama based on that I think Matano ako more ako package vizuri kukuwa coach of the month of February kushinda any other coach in the league.
Kabash.
Yeah, I think
Oh, baki na ID. Alafu by then nani alienda? Kimani alikuwa unveiled at Bandari vile tulikuwa tumesema.
it was a matter of time, huh?
Yeah. Well, by the way, Rio mentioned something about
Bandari.
Bandaris vile wamekuwa wakiperform recently in the league.
Sisi Bandari wako, since the new coach came, wamecheza game nne, wameshinda zote. Toka kwa unveil, eh. Wametoka, walikuwa namba sijui, walikuwa mid table, sasa wako third.
Wanapanda juu.
Already wamekuwa title contenders kutoka huyo coach wao kama.
Title contenders kweli.
So I think hapo kuna kitu
The third. Lakini I think wenye Rio anasema huyo Kasabungo, him working with Kimani, I think wako
chemistry.
na something special in them, because Kimani, me the way I'm noticing him, ni msee ana spot pia, ana spot my youngsters coming into the field of football, sana sana Kenya.
Yeah.
Tukiwa pale Bandari wakipewa time poa, wanaweza build team poa, because I can see Feli Mulumba came back to that team.
Yeah.
Na pia now that they are partnering with Bena and the other defender, wanabadilisha badilisha. I think Bandari pia they are building something, because kuna maplayers wametoka Kingatwa na wameenda Sofapaka. I think given time pale Coast kutakuwa na team poa sana.
By the way, I think consistency ya Bernard imekuwa poa at Bandari. Saizi yeye ndo captain, eh?
Yeye ndo captain.
Yeah.
Yeye ndo captain na. Don't you think it's time maybe pia yeye get a chance, a call up to the national team? Because anyway, tunajua how it works in the country, wanapeaga, of course kama form yako iko juu at the moment una get, yeah.
Ina warrant call up. Bena amekuwa juu. Hata si season pekee, last year amekuwa juu. Na pia mimi na feel ako among the top center back size in the country. Maybe cha tuone.
Kabash, I think your provisional squad ishatoka.
Squad
Ebu.
ya national team.
Yes.
Kuna provisional squad. Previously walikuwa wameita wachezaji kadhaa kwa camp. It was 19 players, local players.
Yeah.
And then wameongeza ongeza. Mbona wameongeza like the likes of akina Major. Acha niingie mahali hapo ni cheki cheki.
But bado international players bado waja,
Bado hawajaitwa.
Bado hawajaingia bado.
lakini inakuwaga funny the way utapata players wanakuja wanajaza,
Unajaza camp.
wamejaza camp, then mapros wakianza kuingia.
Unakuwa released.
Yeah, bana.
Tabu nani
Maybe it's the voice,
But it's good pia ukipata hiyo chance ya kwenda kutrain with the national team. It doesn't matter hata kama utakuwa dropped, but you make good use of your opportunity because yeah.
ya kuitwa.
Yeah. Because you never know.
Si mbaya, ni poa.
Yeah.
But the likes of akina Major, vijana wadogo, at least mnapata hiyo feeling ya kuwa into the national team. I think pia hizo friendlies pia ni poa, unaona kama hiyo friendly wacheza na Tanzania nani. I think pia ukiingizwa madakika kadhaa hapo, at least una feel good about yourself, because kuvaa jezi ya national team pia si rahisi.
Si rahisi. Inamaanisha you're the best in the country.
Na ni poa pia unajua kwa confidence ya mchezaji. So nimeona kuna ule goalkeeper wa Bidco ame get call up.
Tabu ingia hapo kwa site ya federation.
Anaitwa goalkeeper wa Bidco.
Zamu.
Yes.
Adisa.
So what do you think about your additional yake to the national team?
I think ukiangalia kwa ligi Bidco amekuwa akiperform poa. Bidco wamekuwa ukiangalia hiyo nini February wamechezaje? I think wame win ma games hapo. Professional squad ya national team kuna goalkeepers, kuna Brian Bwire, Kariobangi Sharks, James Haruni Ulinzi Stars, Joseph Okoth KCB, Peter Odhiambo wa Wazito, Sam Adisa Bidco wenye tumemtaja.
Hao ni kipas wangapi?
There are 1 2 3 4 5.
Okay.
Kwa 5 defenders kuna Johnson Omura Wazito, Michael Kibwage Sofapaka, Samuel Olwade Kariobangi Sharks, Nashon Alambi KCB, Boniface Onyango Kariobangi Sharks, David Owino KCB, Daniel Sakari Kariobangi Sharks, Baraka Badi KCB. Kwa midfielders kuna Lawrence Juma Sofapaka, Kenneth Muguna Gor Mahia, Collins Shichenje FC Leopards, Michael Mutinda KCB, Musa Masika Wazito, John Macharia Gor Mahia, Regan Otieno KCB, James Mazembe Kariobangi Sharks, Oliver Maloba Nairobi City Stars, Boniface Muchiri Tusker, Kevin Kimani Wazito, Abdallah Hassan Bandari. Kwa forwards tuko na ama top scorers wetu watatu, tuko na Eric Kapaito Kariobangi Sharks, Elvis Rupia na Henry Meja na Benson Omala Gor Mahia.
And ule player mkali wa Bidco haja get call up, ule midfielder anaitwa Gathu, yeah.
Nani Gadhu?
Gadhu bado hajapata call up, lakini amekuwa akiperform poa. Niliona mahali by the way ana ko interested na hiyo the Zambian League. Sasa sijui kama amepiga piga masimu, lakini amekuwa akiperform poa sana.
Well, he's a good player.
Lakini kitu yenye hujui, si mgeni kwa ligi ya Kenya.
Yeah. Yeah.
Amepiga Thika United, amepiga KCB, Gor Mahia.
Kadha amechukua hadi Gor, eh?
Yeah.
Rangers.
So I think akona experience ya hii ligi yetu.
Rio, who else unafeel anafaa kuwa kwa squad mwenye hayuko?
Squad. National team.
Yeah.
Mimi nilikuwa nasema Asike na stick na yeye, lakini sasa unfortunately alipata ako injured.
Yeah, ameumia.
Ameumia. So saizi maybe ule kuna defender Ulinzi hapa.
Huh?
Although mtamkashifu sana, lakini jamaa anafanya kazi poa.
Nani?
Ukiangalia Ulinzi na ameconcede bao kidogo ligi mzima. So hii inamaanisha yeah.
Saizi. Yeah, okay.
Hii inamaanisha wako at the back, they are stable.
By the way, Ulinzi they are good. Kuna hii award yenye Meja alikuwa anapewa, I think walikuwa wanaangalia na Saruni. Saruni pia kwa around clean sheets karibu 8 if I'm not wrong.
Oh, okay.
Kwa hiyo inamaanisha Ulinzi have considered the lesser goals. Wenye Rio anasema, yeye anasema story ya Sike na huyu defender wa Ulinzi.
Mm.
Mimi I'll go for Bena.
Anaitwa nani?
I think Bena, it's high time apewe even a call up.
Bena Mga.
Bernard Odhiambo, Bandari captain.
Yeah, okay.
I think even a call up because pia amefunga. Alifunga game ya Gor if I'm not wrong, alifunga bao moja.
Lakini kwa defender sifa zako ati za kufunga bao.
I think na when you find a scoring defender inamaanisha Bena ako na quality na pia hizo number of matches amecheza, una is gaining confidence game after game, game after game. Call up pia I think ni poa.
I think he's one of the, unajua, the most underrated players in the league. He's quite solid. Rio amecheza naye actually, pia mimi nimecheza naye, najua ni player poa, but I don't know, sijui kutaenda aje. Maybe coach anaweza mwangalia ama maybe fit into the plans za coach. Unajua pia ndio pia mchezaji acheze lazima ikue coach vile anataka kucheza, huyu msee atanisaidia in a certain way.
Pia coach ina matter.
Unaweza pata mchezaji fulani anaweza fit kucheza for coach mwingine, lakini hawezi fit kucheza for another coach. But all in good time, hopefully mambo itakuwa poa for him. Then hivyo. So who else by the way, kwa hiyo list nani mnafeel deserve kuwa hapo?
Mwenye deserve.
Yeah.
I think hiyo list wachezaji wenye kwa hapo na wachezaji pia wamekuwa wakionyesha.
Yeah.
Pia mtu ukiangalia mtu kama Olwade pia amekuwa akiitwa itwa, kuna game alicheza pia ya AFCON, si ndio? I think
So nani unaona ukiangalia kwa hiyo squad unafeel afai kuwa hapo?
okay, squad.
Mimi kwangu na feel Andai anafaa kuwa hapo.
Andai.
Boniface Andai, huyo defender Ulinzi, center back.
Musa anauliza nani hafai kuwa.
Nani hafai kuwa?
Mi nimemalizia hapo.
Wewe umalizie hapo.
Haya, sawa guys, make sure you follow our national team, uangalie pia kwa social medias wako so that usipitwe na any information that wana pass out there. So tuko na game against Egypt, I think on 22nd, right? Then tuko na hizi three friendlies zina come up in the course maybe this week na next week, right? This coming week. So you want to check that out. Of course, pia remember to check out Trek Time Tours on all the socials. And we are here at the Waterbuck Hotel inside the Rumors Bar. Thank you so much for watching.